Ya kwanza, Hosea Mchopa, ni namna ambavyo madodoso ya bajeti yenyewe yalipaswa kuandaliwa na kuwafikia wanachama. Kimsingi kama unaweza kuwa unafuatilia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati linafanya majukumu yake ya kila siku, hasa katika uwakilishaji ama uwasilishaji wa bajeti, ni kwamba kuna vitabu maalum vinaandaliwa ambavyo huwa vinaitwa madodoso kwa ajili ya kupewa wabunge ili waweze kuchangia kwenye bajeti, sasa kujua kwamba hiki tunachokichangia ni kipi.
Naam.
Kwa hiyo changamoto ya kwanza ilikuwa hapo kwamba wanachama wa Young Africans, hasa wawakilishi ambao walitoka kwenye matawi mbalimbali, kwa mujibu wa sheria ya amini, kwa mujibu wa kanuni katika katiba za Yanga ni kwamba anayewakilisha kwenye mkutano mkuu wako wanachama wawili wawakilisha wajumbe wa mkutano mkuu, lakini yupo mwenyekiti wa tawi, katibu wa tawi na mweka hazina wa tawi. Ni watu watano ambao ndio wanakwenda kwenye mkutano mkuu kutoka kwenye kila tawi. Sasa hawa watu walipaswa wawe wana madodoso, vitabu vya bajeti ambavyo vinaonesha kwamba mapato yalikuwa kiasi gani na matumizi yalikuwa kiasi gani, ili mnapoenda kwenye mjadala wa jumla muweze kujadiliana kwa kitu ambacho kila mmoja anacho mkononi mwake na anaweza kuhoji. Lakini kilichofanyika pale ilikuwa ni kuwaonesha tu kwamba mapato mwaka huu ni bilioni 17 na milioni 800, matumizi bilioni 17 na milioni 300, tumepata faida ya milioni 500, kitu ambacho kimsingi ilitakiwa iwe numerical in detail, kwamba tuanze kufuatilia namba kwa namba. Source of revenue ni hii, chanzo chetu cha mapato ni hiki, mkataba wake ulikuwa unasemaje? Ulikuwa unasema hivi. Matumizi yalikuwaje? Matumizi yalikuwa hivi. Nafikiri hiyo ilikuwa ni njia bora kabisa ya kuondoa hizi kelele ambazo leo hii unaziona tunazizungumza mitandaoni, lakini tukijaribu kuhanikiza kwamba huenda kulikuwa kuna agenda behind, ndio maana hili jambo lilifanywa kwa haraka hivyo.
Hofu yako Abdul Azizi Mrisho unaipata kutokana na baadhi ya mambo kutowekwa wazi, mambo ambayo labda yangehitaji kuhojiwa zaidi. Mfano kwa upande wa mikopo, tumekopa kufanyia nini? Madeni tunadaiwa na wachezaji gani? Tulifanya kosa gani ama kulikuwa na tatizo gani? Lakini jambo jema lililoko wazi, mfano kuuzwa kwa mauzo ya mchezaji, walisema walimuuza Faisal. Hicho ndo ambacho kinakupa hofu na mashaka kwamba mambo hayakwenda sawa. Je, kama wanachama hawakuwa wanahitaji hayo mambo zaidi?
Ndio hayo mambo ambayo Hosea tumekuwa tunapiga kelele. Tunahitaji transparency kwenye mpira, tunahitaji integrity kwenye mpira. Sasa kama level ya uwazi ni ndogo na level ya uadilifu ni ndogo, ndio maana yake ni kwamba tunabidi tupike tu mambo ili tuondoe, kwa sababu kila mkataba ambao Young Africans waliuingia waliutangaza hadharani, walitangaza thamani, walitangaza muda wa ule mkataba. Nataka nikupe tu mfano wa baadhi ya mikataba na hapo katika uchambuzi watakuwa wanapitia waangalie. Mkataba wa Yanga na Azam TV ulikuwa ni wa bilioni 41 ambao uliingiwa tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2021. Mkataba huu ulikuwa wa miaka 10 ambao unaipatia klabu ya Yanga shilingi milioni 200 kila mwezi na kufanya bilioni 2.4 kwa mwaka. Lakini mkataba wa pili ambao Yanga waliingia ulikuwa ni mkataba wa SportPesa wa miaka mitatu, ulikuwa na thamani ya bilioni 12.33 ambao kila mwaka Yanga walikuwa wanachukua bilioni 4 na bonus ya milioni 150 endapo wakishinda ubingwa, lakini pia bonus ya milioni 75 endapo wakicheza wakiingia fainali ya FA, na bonus ya milioni 112 endapo wakishinda ubingwa wa ligi kuu. Hizo ni terms za mkataba. Lakini waliingia mkataba na GSM ili GSM aweze kuwa kwenye nembo za Yanga ambao una thamani ya bilioni 1.8 na kimsingi haujaoneshwa kwenye makabrasha haya. Waliingia mkataba na kampuni ya Watercom ambao una thamani ya milioni 120 ambao katika mkataba huu vipengele ni kwamba kila mwezi Yanga wanapewa milioni 10 kwa kipindi cha mwaka mmoja. Sasa kuna zawadi za ubingwa wa ligi kuu kama ambavyo mwaka jana Azam TV walitangaza pamoja na NBC. Bingwa wa ligi kuu, endapo Yanga angechukua ubingwa wa ligi kuu kwa mkataba uliokuwa umeingia baina ya Yanga na Azam ulikuwa na thamani ya bilioni 2. Endapo Yanga atakuwa bingwa wa ligi kuu angepewa bonus ya shilingi milioni 500. Sasa haya mambo ukiyajumlisha yote Ndiyo ambayo yalipaswa sasa yaanze kuchambuliwa kimoja baada ya kingine. Lakini bado hata hivyo Yanga waliingia mkataba na kampuni ya Haya una thamani ya bilioni 1.5. Sasa ukiwaambia tu kwamba wadhamini bilioni 8, mikopo bilioni 4 na milioni 800, yaani mtu anashindwa kuelewa kwamba hii mikopo imetoka kampuni gani, imetoka benki ipi, nani aliidhinisha, kwa riba ipi. Haya ndio mambo ambayo tunakuwa tunahoji sasa, kwa sababu kunakuwa kuna kiwango kidogo cha uwazi, kunakuwa kuna kiwango kidogo cha uadilifu kwa uongozi wa Yanga, na hii inatoa picha mbaya kwa taasisi. Kwa nini washindwe kuchambua mwanzo mwisho kwamba tuliingiza hiki, tulitumia hiki, tuliingiza hiki, tulitumia hiki? Hata katika hali ya kawaida tu hapo studio niwaulize swali, unaweza ukawa na mapato ya bilioni 17.8 alafu ndani ya mapato hayo kuna mkopo wa bilioni 4.8 na ukawa na matumizi ya bilioni 17.3. Ukifanya hesabu hapo unaweza ukapata faida ya milioni 500.
Lakini Yanga umepata hiyo faida.
Unaitoa wapi faida ya milioni 500 wakati kwenye yale makusanyo yako una mkopo? Mkopo ni liability, huwezi mkopo ukauweka kwenye asset, kwa sababu tunachokiangalia hapa ni kile ambacho klabu imekusanya. Sasa mkopo ulipaswa uwekwe kwenye upande wa liability kwa sababu Yanga italipa. Hafu huwezi ukasema kwamba leo hii Yanga imepata faida ya milioni 500. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo sisi tunapojitokeza kuhoji, tunahoji kwa maana nzuri kabisa kwamba tuwakumbushe viongozi wetu wajibu wao wa msingi. Wajibu wao wa msingi ni kuhudumia wanachama wa klabu hii kubwa na pendwa. Wajibu wao wa msingi ni kuwa na integrity. Wajibu wao wa msingi ni kufanya mambo kwa uwazi, kwa sababu nyakati za kuendelea kuibia hivi vilabu, hizo nyakati zimepitwa. Sasa hivi tuna vijana wengi wasomi, level yetu ya uelewa ni kubwa, kila jambo linapofanywa linafanywa digital na kumbukumbu zinabaki. Sasa ukija baadaye kuja kuwadanganya watu, unabaki unashangaa. Twende kwenye mfano kwenye eneo la jezi. Royalty ya jezi waliotoa hapa ni milioni 337,749,000. Yanga wanachukua shilingi 1,300 kwenye kila pisi moja ya jezi inavyouzwa. Sasa chukua hiyo milioni 337,749,000 gawanya kwa 1,300, utapata zaidi ya 260,000, kwa maana kwamba hizo ndio nakala ziliuzwa. Sasa kwa nini hatuambiwi kwamba kwa msimu wa mwaka jana sisi GSM tulizalisha nakala 270,000 na tukauza sokoni nakala 260,000, ambayo klabu ya Yanga tumeipatia royalty ya shilingi milioni 337.74, hii ikiwa ni sehemu ya mrabaha nje ya ule mkataba wa GSM ambao ni wa bilioni 1.5. Kwa nini hayo mambo hayawekwi hadharani? Na ni chombo gani cha klabu ambacho kinafuatilia kwamba GSM amezalisha nakala ngapi, ameuza nakala ngapi, ili kulinganisha na kile ambacho alikitoa kwenye thamani ya mkataba?
Lakini pia hatujaelezwa kwamba kwa upande wa safari ya mwisho ambayo ilikuwa na gharama kubwa sana ambayo Rais Samia Suluhu Hassan aliichangia Yanga, labda amewaokolea kiasi gani ambacho kingekuwa ni hasara, au nafikiri haikuwa na umuhimu kuambia wanachama?
Hatukuambiwa hapo, hatukuambiwa na penyewe. Yanga walitoka hapa na kundi la mashabiki wakaenda Algeria kwa ndege ya serikali, mafuta ya serikali, kila kitu cha serikali. Wakaenda wakarudi, lakini bado rais akawapa ndege kwenda Mbeya, wakaenda Mbeya na wakarudi. Hizo hazijajumuishwa kama kuonesha kwamba kwenye mahesabu yetu tuliokoa kiwango fulani cha fedha. Sasa haya mambo ni kwamba tusibaki kwa tunapiga makofi tu. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba tunaposema tumepiga hatua kama watu wazima, ifike hatua tusimame tujiulize hatua tulizozipiga ni zipi, ni za kwenda mbele au ni za kurudi nyuma?
Ndugu wanachama, eneo la mwisho ambalo kwangu lilikuwa ni kipaumbele ilikuwa ni miundombinu ya klabu ya Young Africans, na jambo hili tumeshusha kwa kamati ya secretariat yetu kwa ajili ya utendaji, na klabu ya Young Africans imefanya ukiangalia gharama za uendeshaji wa klabu ya Young Africans kuliko fixed.
Inawezekana kweli watu wanasema kwamba wewe bwana acha kupiga makelele, sisi tunataka ubingwa, sisi tunataka kuendelea kushangilia, kufurahi, lakini kuna watu hapa wakawa ni mchwa, wanakula hizi fedha. Na sisi malengo yetu hii klabu iwe sustainable, hii klabu ibadilishe mfumo, hii klabu hata kama GSM aondoke leo, engineer aondoke leo, hii klabu ibaki na uchumi wake na vyanzo vyake vya kifedha.
Kama sisi kama wanachama tutashindwa kuisupport timu yetu financially, kuna sehemu viongozi wenu watakwama, na tunakwama sasa hivi tunapata tu msaada kutoka kwa wadhamini wetu, wanatusaidia, wengine mheshimiwa katibu yuko hapa saa nyingine.
Lakini sio GSM akiondoka leo klabu irudi tena kule mwanzo. Kwa maana yake tutakuwa tujafanya fundamental changes. Tunahitaji kufanya fundamental changes kwenye hizi klabu. Ndio maana serikali iliamua kupeleka muswada bungeni wa mabadiliko ya kanuni namba 442 za mwaka 99 ambazo zimetengenezwa chini ya kifungu namba 28 katika sheria iliyoanzisha Baraza la Michezo la Taifa ya mwaka 1967 Namba 12 hiyo pamoja na marekebisho yake namba 6 chini ya sura ya 49, lengo lilikiwa ni kuongeza nyongeza ya kanuni namba 18 haya ili ifungue sekta ya michezo kwa vilabu vya wanachama na vyama vya michezo vya wanachama vikitaka kuuza hisa zake vitalazimika kufuata masharti ambayo yameainishwa kwenye kanuni. Sasa kama serikali iliona hilo na sisi tunataka tuende huko, alafu inatokea mtu anakuja kuleta mambo ambayo level integrity ni ndogo, transparency ni ndogo, sisi tu kama wadau wa michezo tukae kimya. Maana yake serikali ilikuwa inafanya kazi bure kutupeleka shule kusoma.
Labda kwa kumalizia, Abdulaziz, inawezekana basi tusipeleke lawama kwa viongozi, tupeleke lawama kwa wanachama wenyewe ambao waliridhika na raha za ubingwa tu msimu uliopita, ili hali hawakuwa na muda wa kuhoji vitu vingi vya msingi.
Hivyo nafikiri ikitokea leo Hosea, ikitokea leo Uingereza imerudi nchi hii ikasema tutajenga reli, tutaboresha bandari, tutahakikisha miundombinu, mtasoma bure, tuko tayari sisi kama Watanzania kuachia Waingereza watuongoze
Haiwezekani.
kwa sababu ya kupata raha ya reli, raha ya shule bure?
Kwa hiyo viongozi ndio wana wajibu wa kuweza kunyosha mstari.
Viongozi wana jukumu la msingi la kuongoza kwa kuwamulikia walio wengi, ndio maana tuliwachagua. Kuchaguliwa kuongoza klabu kama hii ambayo ina wafuasi zaidi ya milioni 60. Kuna nchi ambazo hazina hata watu milioni 60, maana yake ni zaidi ya rais wa nchi. Sasa kama kiongozi unashindwa kuwa na level integrity kwenye level hiyo, tukikupa mamlaka makubwa inakuwaje? Kwa ni jukumu na ni wajibu wa viongozi hawa kuweka vitu kwa uwazi ili tuende kule tunakohitaji kwenda.